Baada ya mapumziko tunakuja sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi, unapenda kula chakula gani?
Chakula changu kwa asubuhi ninachokipendelea sana huwa napenda magimbi na chai na ndizi za kuchemsha.
Eh.
Hiyo ndio napenda sana.
Ehe, magimbi na chai na ndizi za kuchemsha. Baada ya hapo nakunywa maji mengi, naandaa mboga zangu jikoni, lakini katika hizo mboga nitakazoandaa, hata kama mboga kama za mchuzi zitakuwepo, ikiwa nyama au samaki, lakini pale pale maharage na mlenda mwidu hautokosekana,
Mm. Ehe.
Wanaitwa mwidu
na dagaa na matembele.
Maharage na mlenda mwidu.
na
Napenda wali maua mimi.
wali
Wali maua.
Wali maua napenda kula vizuri kabisa. Yaani
Wali maua ni nini?
maua gani?
ukiniwekea huo kwa kweli, ule ni mchanganyo,
Maua gani?
Mm.
naweza nikachanganya karoti,
Matembele.
Mhm.
hoho.
Mhm.
Kwa hiyo napamba ule wali badala kwa mweupe tupu, lakini kunakuwa na hoho na karoti juu yake.
Ndio wali maua.
Maua wali maua nasikiaga kuna mara
Ehe. Alafu nachanganya na kasamaki kidogo na unga vizuri naweka juu. Kwa hiyo napenda kula vizuri.
Basi burudani. Ah, ehe.
Mimi sio muongo, mimi napenda sana ugali dagaa.
Ugali na dagaa.
Ila sio dagaa baharini baharini, wanaotoka maziwani kama Mwanza Mwanza huko.
Eh. Eh.
Ya mimi ndo napenda ugali ndo dagaa tu.
Na we dagaa, ugali dagaa.
Halafu ndo na ndo mboga mboga kidogo ndo pembeni.
Eh. Kama mboga gani?
Mwindu mwidu mlele.
Umeng'ang'ania uwezi mlenda.
Mchicha mchicha ndo Chinese.
Eh. Chicha mchicha, Chinese.
Umeona kazi hiyo?
Mimi napenda chakula tu cha asili.
Kama ya chakula gani?
Yaani vyakula vya asili vingi, inawezekana kuna ambacho maalum wewe unakipenda sana.
Kuna chakula kama Mzumbe huku wanapika, wanapenda kupika ugali wa muhogo.
Mm. Mhm.
Inakuwa kama gololi.
Ni ugali unakuwa ugali wa muhogo, so sijui sembe ule wanakula ugali wa muhogo mweusi mweusi ule.
Na nini mboga yake?
Mboga wanapika matembele, mlenda, kizuri sana.
Mm.
Au samaki kibua wanapatikana wengi huku.
Kwa nini hujapenda sembe ukapenda hii?
Akile ni chakula ambacho kila sisi tumekuwa tunasoma huku, kila unashiba kabisa, unasikia umekula kweli.
Ah, wazee wa pasi ndefu eh.
Unapiga lampard. Kwa maana unakuwa na geleni ya maji tu ukitoromosa hivi mambo yanaendelea pale pale.
Ehe, ndugu yetu kule.
Ah, mi kiukweli yani napenda sana kula ugali wa dona. Yaani mi hata nikienda mashine siwezi yani mahindi yale nikayakoboa siwezi.
Mm.
Yaani kama nikila sembe siridhiki sana.
Sasa
Dona na nini?
Ila nikila dona ile dona nikila dona pembeni pale mlenda, dagaa, pilipili kidogo. Ah, mimi nakula. Hata ukiniamsha saa 12 yani na naukula ugali huo vizuri tu.
Mm.
mimi
Kwa mara ya kwanza tumeuliza watu 10 wanapenda kula nini, hakuna mtu kataja wali na maharage. Ah, sijaamini.
na hata siku moja, acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Sadalama kule kuna kesi kesi kila siku kesi.
Eh. Eh.
Watoto inaachiswa shule napata ujauzito kesi kila siku sababu ya chips mayai, lakini hapo sijasikia ikatajwa hata moja hapo hata
Mm. Mm. Eh. Lakini watu kimoyomoyo unahisi wanapenda eh?
lakini hawataki kusema, wanasungurusha ugali kule. Napenda asili, wacha
Mm.
Yaani Masai, umesikia Masai?
tukitoromoka utaona.
Mm.
Ndio
Yaani chipsi, kuna baadhi chipsi unachukulia kama staili yako. Kwanza kula chakula ushibe, ugali na dagaa na mboga za majani.
Mm.
Kula ushibe, kunywa maji mengi. Alafu chipsi hata ukila usiku, mchana ulishashiba.
kwa maana ile ni kama vikijitu
Mchana ulishashiba.
Alafu pia chipsi kwa sisi kule tunakaa chipsi inatokana na mazingira, yani kuna time inafika inabidi tu ule chipsi kwa sababu utakula nini?
Eh.
Kama wakazi wa Dar es Salaam sana sana lazima ule chipsi, utakula nini unapokuwa? Kwa sababu ikishafika muda fulani unakuta hamna tena chakula, zipo
na pesa
Chakula.
chips. Kama unarudi kazini kuanzia saa 4, saa 5, saa 6 usiku unapata wewe lazima ule chips. Kwa hiyo ile ni kama kitu ambacho baada ya kitu fulani, yani baada ya kitu ambacho unakitaka kukosekana ndo.
Jamani, kweli ndani hakuna mtu anapenda wali maharage kweli?
lakini hiyo ni wewe
Mimi nitakuwa muongo, mimi sipendi.
Ah. Haupendi wali maharage? He, kwa mara ya kwanza nimesikia mtu apendi wali na maharage.
kweli. Na hiyo mchele na maharage na watoto wakaipikwa nyumbani wanacheza hapa hapa tu, waendi mbali, unasikia tu hapa nje, waendi mbali.
Eh.
Ukiona hivyo ujue ukiona hivyo ujue kuna mchele na maharage hapo.
Na majirani wote wamejaa toka. Eh.
Na nasindwa kushangaa kwamba Morogoro analima sana, wanasema mchele, hamna mtu anataja hiyo
Lakini hakuna mtu kasema watu ugali. Sa
Uzuri ni kwamba Morogoro vyakula ni vingi sana. Unaweza ukachukua ndizi zako, umeona eh? Ukaziweka kwenye sufuria, ukachukua samaki wako, ukakatia nyanya, vitunguu, hoho, karoti, mafuta yako unaweka huko, unafunika.
Unapika chakula watoto wanakula. Unaweza ukapika wali. Yaani vyakula ni vingi sana.
Mimi hapa sijasema kusema kama ni sikusema na wewe hata bado sijue hujasema.
Hujasema. Bado sijasema. Japo niling'ang'ania kwenye wali maharage.
Lakini hujasema.
Sijasema wazi.
Na wenyewe pale na nyie hata bado hamjasema. Sasa ili tujue kama kila mtu aseme, hebu tuangalie hao hapo anapenda chakula gani. Nani muuzaji? Kuja usikilize wao.
Karibuni.
Sikiliza wao waseme kwanza kitu ambayo anataka. Unakula nini?
Kitenesi, kitenesi.
Huyu hapa anakula tenesi. Na wewe?
Mimi nakula kichwa mshinda ndege.
Kichwa mshinda ndege?
Ya.
Ubwabwa.
Ehe.
Ah. Na kaka hapo.
Mimi mabomu.
Mabomu ndo nini?
Ile ya kuku, ya kuku.
Mayai.
Masai, hata kama tununulia wewe. Sio kwa
Nipa mbili.
Basi dakika mbili tu.
Haya ya kuchamusa haya. Na ukula mchele mchele. Sikuli vitu wa watu.
Karibu.
Ndio.
Ah, karibuni.
Agiza mpunga Masai.
Mnakumbuka mayai nyinyi ndio mnanifundisha mimi. Mimi sikuli mayai sababu Masai hatukuli kuku. Nikwambia ukweli. Tunakula hata kuku hatukuli. Hii ni kula hapa Salama ni kiduri kwetu. Sisemi ng'o na nyamasa, sisemi ng'o. Nyinyi ndio mnanionesa mayai.
Kula basi hata ugali, kula hata ugali.
Wewe kaa kule ukule chakula yako. Mbona anakuwa na maneno?
Ngoja bwana Masai.
Silipi, silipi. Mtalipa hii mchele yenu wenyewe. Mtalipa mchele yenu wenyewe.
Siwagize bwabwa tu ndugu yangu na
Baba nini makati mimi napenda mayai, kwa nini mnaning'anyang'anya? Hela si huyo hapa. Hela huyo hapa. Sitoi ng'o.
Chukua basi.
Mtalipa wenyewe.
Masai.
Sitaki hata mayai.
Hata masiala ujue Masai wewe.
Mbele kwa mbele. Unaona chakula ambayo napenda?
Hatari.
Hatari sana hii, ni matatizo. Kuja sasa tuendelee na mada yetu kama kawaida, usiondoke hapo.
Labda kwa mfano hapa Morogoro, chakula gani ndio cha asili kwamba hichi tunasema ni chakula cha Morogoro tu? Chakula cha asili ni kwamba mtu akisema chakula fulani mtu anajua cha Morogoro. Sawa na mtori, watu wanajua mtori huo wapi? Moshi. Morogoro ni nini?
Kivuge peke yake.
Eh?
Kivuge peke yake.
Kivuge.
Ana wewe ndio nepa poromose. Tangaza mwenyewe mwenyewe hapo.
Morogoro magimbi magimbi.
Na kivuge.
Hiko ndo kivuge moja wapo hicho.
Kivuge?
Yaani hiko ndo moja wapo kinachanganywa kinaitwa kivuge. Maana ukichanganya miogo, mbaazi, sijui ukaja ukazipika hapo ukazikoroga zile. Ah, kwa yaani kwa Waluguru huku ndo wanapenda sana. Hiko ndo chakula cha Morogoro.
Labda kwa hapa Morogoro, kwa watu ambao wanauza chakula kawaida tu kwenye hizi hoteli za kawaida tu hizi za kina mama ntilie, mpaka mtu ale vizuri ameshiba, shilingi ngapi inaweza ikamgharimu? Labda tu wali kidogo na mboga mboga, ugali na vile ambavyo sisi tumetaja, maana ni vyakula vya kawaida ambavyo mtu yote anaweza akapata.
2000.
2000. Kule unataka kusema shilingi ngapi?
Yaani hata 2000 hiyo nyingi kwa mama ntilie, kwa sababu unaweza ukaenda kwa mama ntilie ukaambia mama niwekee chakula cha kushiba. Yaani nataka nile nilizika, anaweza kuchanganyia mboga yani hata 10 zinafika kwa shilingi 1000, 1500. Mwingine anaweza kujuana naye ukala chakula cha shilingi 500 ule uko kwa chini ule. Ila mboga ile zile mboga zikaja karibia hata 10 zinaingia mule, yani zinachanganywa. Kwa hiyo yani unalizika tu. Kwa hiyo chakula cha Morogoro hakina guarantee shilingi ngapi.
Na yeye analizika na
yeye inampa faida sababu kwa chini ule shangaa ile sufuria kilo labda 4 5 ile. Hii sisi kutuletea spare. Umeona? Ama mwanandani ule unaitwa mwanandani maana kubwa chini. Kwa hiyo sasa ule pale ukila ule. Ah, kiukweli yani hata wewe muda wote ni kama umekula pilau muda wote maji tunakata.
Nipo mchele na spare hapo.
Mchele na spare tena.
Sasa kuletea boli ya gari hapo sasa. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unapenda chakula gani? Andika hapo. Enda Instagram andika Minibuzz TZ utatupata hapo. Weka pale kama chakula gani unapenda. Alafu sasa ujue kabisa kama leo usione hivi tunazungumza hapa. Kasikiri tuweko wapi? Bana mazingira unaona ukitazama unaona picha inamerenyeta tunang'ara. Hii ni Morogoro, tumefikia hoteli inaitwa Elax. Elax Pale tuna Elax pale wenyewe tu pale.
Hilux Hotel.
Nakaa nyumba ya tatu kutoka Elax.
Sasa unaona
Umeona huduma nzuri kabisa Masai.
Na leo tunapakisa majirani. Tunapakisa na majirani yetu wa pale pale weko hapa. Basi nimwachie Fadila amalizie kipande kingine hicho.
Sawa, mimi napeleka kwenye bus stop. Tunajua nini ambacho tunakipata kwenye bus stop.
Salamu nyingi kutoka mkoa wa Morogoro. Karibu katika kipindi chako cha Minibuzz.
Na mada yetu ya kesho inahoji, je, kipato kidogo ni chanzo cha mzazi kuto kumfungulia mtoto akaunti? Tuingie mtaani kupata maoni ya Watanzania.
Kipato kidogo ni chanzo, japokuwa pia na elimu ya kuhifadhi fedha pia hatuna bado.
Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu sana, unaona.
Ujue hususani tuzungumzie Tanzania kwamba wananchi wake wengi wanakuwa na kipato cha hali ya chini sana.
Unakuta mzazi anapata kipato kidogo, kwa mfano labda wanauza samaki pale, anapata labda shilingi 3,000. Hiyo hiyo shilingi 3,000 ale, hiyo hiyo shilingi 3,000 alipe kodi ya nyumba.
Haya, baada ya hapo bado akili yangu ipo kwenye Hilux.
Basi
wote ambao wanakuja Morogoro na hauna sehemu ya kufikia, unataka kufikia kwenye hoteli nzuri ambayo utapata mandhari nzuri ya Morogoro, ukaangalia mlima mzuri, huduma nzuri, basi nenda Hilux.
Naamini kutoa hapo Hilux ni kutupe kule kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania kwa kutazama vipindi yetu vya kila siku iko pale. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu hapa Fadila tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.